Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake 40, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Zaburi sura yake ni 40, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Biblia yangu inasema hivi, fungua nami pale mpendwa msikilizaji, that is Psalms chapter 40, 1, 2 and 3 verses. Bila shaka Biblia inasema kwamba nalimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kukisikia kilio changu. Mstari wa pili, aliniondoa katika shimo la hatari, alinitoa katika matope ya dimbwi, akanisimamisha salama juu ya mwamba na kuziimarisha hatua zangu. Alinifundisha wimbo mpya, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Kuna mmoja aliandika kuhusiana na kutunga wimbo, nafikiria kwenye SMS, nafikiria leo msila, na nikawa na tabasamu tu kwa sababu nikaona kwamba kuna pahali aligusia kuhusiana na Mungu akupe wimbo mpya. Na nikawa na tafakari tu asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji. Mwandishi wa kitabu hiki anafika pale anasema kwamba nalimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu. Mtu anaposema kwamba kwa uvumilivu ni kwamba kuna mambo alikuwa anavumilia alipokuwa anangojea. Si kwamba safari ilikuwa tu ni nywee. Anasema kwa uvumilivu kwa sababu kuna vitu ilifika mahali haelewi, lakini anavumilia tu. Lakini mwisho wake, maana najua kuna mtu ambaye anasema Victor, hujui mambo ambayo nimepitia. Ukikumbuka ujumbe ambao pia tulikuwa nao kwenye mtandao wa Facebook, ukienda pale kwenye Facebook asubuhi ya leo upate kujua ujumbe ambao tuko nao pale, utapata kutambua kwamba kuna mtu ambaye anapitia hali fulani, kuna mambo fulani ambayo yamemsonga, anashindwa atasuluhisha vipi, anashindwa itakuwaje asubuhi ya leo. Kwa hiyo basi anajiuliza maswali mengi tu. Kisa na maana ni kwa sababu ya yale ambayo anapitia. Umejitolea kwenye huduma, hamna. Umejitolea kwa maombi, hayajajibiwa, unashindwa. Kwa nini? Huenda amejibiwa ndio hujasikia. Labda Mungu alikwambia subiri kidogo. Kwa hivyo mwandishi pale anasema kwamba nalimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu. Alimngojea kivipi? Kuna njia nyingi za kumngojea Mungu, kuna hali nyingi za kumngojea Mungu. Unaweza mngojea Mungu labda kwa hali ya kutaka muujiza fulani, kuhitaji uponyaji, kuhitaji akapate kukomboa na kitu fulani, kuhitaji akapate kufungua mlango fulani, kuhitaji akapate kubariki kwa njia fulani. Yaani kuna njia nyingi tu. Kwa hivyo tunahitaji kumngojea Bwana kwa uvumilivu. Kumaanisha kwamba hizo njia za kumngojea wakati mwingine haitakuwa ni tambarare tu. Labda ulishatolewa unabii kwamba utakuwa nabii, utakuwa mchungaji mkubwa, utakuwa sijui nini, lakini bado haijatimia. Mngojee Bwana. Ukimwangalia kwenye Biblia, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anointed mapema, alipakwa mafuta. Naongea kuhusiana na mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye baada ya kupakwa mafuta bado alikuwa anafuatwa na Sauli, anatorokea pangoni, anahepa, lakini bado alikuwa mpakwa mafuta. Amekuwa anointed for that job, lakini ndio bado anatoroka toroka tu akihepa asiuawe. Kwa hiyo basi huenda nawe pia kuna kitu kiko juu yako lakini hakijatimia. Cha kufanya, mngojee Bwana kwa saburi, mngojee kwa uvumilivu. Vumilia yale ambayo unapitia, mwisho wake ni mzuri. Your tomorrow is better than your today. Usikate tamaa. Alafu anasema kwamba yani baada ya kungojea kwa uvumilivu akanielekea na kukisikia kilio changu. You know, ilikuwa uvumilivu, unalia tu peke yako na naamini Mungu. Labda kuna mtu usiku wa leo hujalala vizuri, ulikuwa unalia, pilo imejaa machozi. Mama, mambo ambayo labda umefanyiwa na mume wako unashindwa, mambo ambayo umefanyiwa na watu tu ambao wamekudharau, wadosi wako wamekutendea vitu ambavyo havifai. Yani umefika tu mahali kuna umenyanyaswa kwa njia moja au nyingine, una kilio ndani mwako. Labda si machozi yametoka literally, lakini kuna kilio ndani mwako, unasema really kabisa, baada ya kujitolea hivi hivi ndiye ananifanyia. You know, kuna machozi fulani yako ndani mwako, kilio fulani. Biblia inasema hivi katika sehemu ya pili mstari wa kwanza, akanielekea na ukisikia kilio changu. Alafu mstari wa pili anasema kwamba aliniondoa katika shimo la hatari. Wakati ambapo mambo yalikuwa yanaonekana kabisa nimefika mwisho, Bwana akaniondoa pale. Alinitoa katika matope ya dimbwi. Wakati nilikuwa nimechafuliwa jina, watu wamekuchafulia jina, wamekusema maneno, wamekupaka matope na kadhalika, basi Bwana pia anakuondoa kule. Ulikuwa unalilia kitu kimoja, labda unahitaji kazi, labda unahitaji mtoto, labda unahitaji uponyaji, labda kuna kitu unahitaji kimoja tu, lakini katika kuhitaji huko kimekuingiza kwa vitu vingine vingi. Bwana anashughulikia si hicho kimoja ambacho unahitaji tu, bali anashughulikia hivyo vyote. Waona, tulianza pale kusema kwamba amesikia kilio. Jambo la pili ndio huyo amekuondoa katika hatari, pahali ambapo ulikuwa umefika mwisho kabisa. Yaani nyumba yenyewe hujalipa mpaka umeambiwa toka kwa hii nyumba, hata sitaki pesa yako. Lakini imefika mahali Mungu amejitokeza at that 11th hour, na amekuondolea hii aibu ambapo ungefukuzwa kupelekwa nje. Alafu matope, watu wamekuchafulia jina, wameongea vibaya, wakasema huyu anaabudu shetani, huyu ali backslide, huyu ni hivi na hivi, watu wamekusema maneno. Mungu pia anakupanguza hilo tope, anakuondoa hiyo jina, anasafisha jina lako. Na vile ni yeye ndio mtetezi wetu. Kuna mchungaji unanisikiliza, watu wamekusema vibaya, wakasema wewe unaabudu shetani, wakasema maneno tu, na wewe unamjua, unamtumikia Mungu aliye hai. Mungu anaenda kupanguza, kuondolea hilo tope, hilo jina ambalo umeharibu. Sijui unaenda kwa waganga, una dawa sijui za Simbawanga ama ni wapi. Mungu anakuondolea huo uchafu. Alafu kwa kuendelea pale, mpendwa msikilizaji, akanisimamisha salama juu ya mwamba. Yaani anakuweka mahala ambapo adui hata kung'oa. Kwa ajili ya muda wacha tuende kwa haraka. Alinifundisha wimbo mpya, na zaidi pia anaenda kukupa wimbo mpya, anaenda kukupa ushuhuda, anaenda kufanya ujulikane kote kokote anapokupa wimbo mpya. You know, Mungu anaweza kukupa wimbo huu tu mmoja, na ukiimba hivi dunia nzima inakusikia. Hata kama wote hawatakuwa wanaelewa kile unasema, watakuwa wanakusikia na wanamuona Mungu ndani yako. Mungu akapata kuonekania, mpendwa msikilizaji. Sijui ni lipi ambalo kufanya usikie kata tamaa. Mungu anaingilia katika hali yako. Jambo la kwanza ni kumngojea kwa uvumilivu, kumngojea kwa subra, na bila shaka yeye si mwanadamu aseme uongo. Atajitokeza na atakusaidia na atakupa suluhisho. Sijui ni lipi hilo, wacha tumtumainie Bwana, naye anatenda wema. Mungu akutende wema unapozidi kumwamini, na najua kwamba atakutenda wema. Shalom. Na kama unasikiliza kwenye radio, make sure umesubscribe kwenye channel hii. Enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, then ukishapata Victor Mandala, unaandika Victor Mandala then Himizo, alafu ukishapata Victor Mandala Himizo, chini yake tu mojawapo tu, chini yake tu utapata kuna neno subscribe chini ya video. Click your subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa pia relax tu. Alafu the next thing ni kwenda pale kando yake tu kuna alama ya kengele inaitwa notification bell. Click your notification bell ili ukuwe notified every other time tunapoweka ujumbe mpya kwenye YouTube. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, then share ujumbe huu, comment pale kwenye hiyo video, like, share, na Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo subscribe na vile vile pia click notification bell. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wanatizama pale kwenye video kwenye YouTube hapa, kwa hiyo wewe ambaye unatizama pale, na kusihi hivi, hapa chini tu hapa kuna neno subscribe. Kwa hivyo basi kila ambacho unafanya, click tu, au andiki, una click tu chini ya video, teremsha tu ni hapa chini in red, click subscribe. Then kando yake hapa kuna alama ya kengele inaitwa notification bell. Hii inarahisisha mambo kivipi? Kwamba wakati tunapo upload chochote, maana sasa hivi ukiangalia kwa channel ya Victor Mandala kuna video nyingi. Kwa hivyo basi inasaidia hivi kwamba tunapo upload anything new, kusearch itakuwa ni kazi kama hujui topic yake, tumeandika topic vipi, lakini kama unajua ni rahisi, lakini kusearch ni kazi kuliko tu ukisha subscribe then uclick notification bell hapa kando, itakusaidia kwamba tunapo upload email inatumiwa kwako kuambia kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna hii topic hii imeweza kuuploaded na link yake ndio hii. Kwa hivyo kwa hiyo link tu una click kwa hiyo link inakupeleka kwenye hiyo video moja kwa moja, au vile vile pia unaweza copy the link, share kwa marafiki, unaweza share, forward hiyo email na kadhalika. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, nitakuwa vema zaidi na zaidi. Pia chini ya video hii weka comment yako, umebarikiwa, weka comment yako. Vile vile jambo lolote ambalo unahisi kuongezea pale, ongezea pale, na Mungu atakutenda vema. Ushuhuda ulio nao pia, kama kitu jambo Bwana amekutendea, make sure pia umeweka hapa chini ya hii video, na Mungu atakutenda wema zaidi. Mungu awe pamoja nawe mpendwa msikilizaji, nawapenda sana, na katika yote jua kwamba unapomngojea Bwana kwa saburi, unapomngojea kwa uvumilivu, hatakuacha bure. Kama vile tulianza kwa kusema, kazi ya Mungu si ya bure, ina malipo. Bwana atakukumbuka na wacha akugeukia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, na upate muujiza ambao umeutamani kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema katika yote, na wapenda sana. Huyu hapa ndugu yako Victor Mandala, kipenda VMM, kwenye sehemu ya Himizo. Shalom. Subscribe, click notification bell, share, comment, like na kadhalika. God bless you. Inaitwa kuhubiri Injili kwa pamoja, au sio? Sawa.